Leo wanunuzi tuko hapa wote, nimefurahia kuwaoneni wanunuzi kwa sababu parachichi zetu Januari tumeziuza shilingi 2000. Leo parachichi inauzwa shilingi 800. Ni uongo mkubwa kwamba parachichi imeshuka kwa sababu ya soko. Ni ujanja ujanja uliopo hapa katikati unapelekea sasa parachichi lirudi kwenda shilingi 500, na ujanja huu upo na sisi wanunuzi. Sasa leo hapa tuwekane wazi. Tuwekane wazi na sisi Wabena, kitu kimoja ambacho huwa sikipendi, huko nje tunaongea, tukifika kwenye kikao kama hiki ambacho tunataka kutafuta suluhisho ya zao letu la kudumu, tunakuwa kimya. Leo hapa kama tatizo ni shikamoo parachichi, anyoshewe kidole ili ajirekebishe. Kama tatizo ni TAHA, anyoshewe kidole ili ajirekebishe. Lengo zao la parachichi liendelee kuwa mkombozi kwa wananchi wa mkoa wa Njombe. Mimi nina miaka 8 kwenye zao hili la parachichi. Nina miaka 8. Hakuna mtu atanidanganya kwamba mimi sina uzoefu. Mkuu wa mkoa, nina uzoefu wa kutosha. Leo mtu ananunua parachichi shilingi 800 kwa wananchi, analipeleka Makambako anauza shilingi 1500. Huu ni wizi na siko tayari kukaa kimya. Huu ni ujambazi ambao sisi wanunuzi tunaufanya. Nimeona niyaseme haya hapa mwanzoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili niwaandae wakulima wenzangu. Na wakulima tusipokuwa wazi tutaendelea kuibiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakulima wako tusipokuwa wazi tutaendelea kuibiwa. Mimi kwenye huu mkutano mkurugenzi sijaalikwa, lakini nilipoona message kwenye group nimeamua kujialika. Nimeamua kujialika nije hapa ili nije niseme ukweli. Haiwezekani dada zangu, mama zangu, kaka zangu, tunatoa ili tunaumia, lakini tunawafaidisha watu kutoka nje. Hiyo haiwezekani. Na mimi nitakuwa balozi na nitakuwa msemaji, nitakuwa wazi kwa zao la parachichi kila nitakapokanyaga. Haiwezekani parachichi tumefika 2000, leo tumeshuka tuko shilingi 800. Hii Njombe ya wapi? Na mkuu wetu wa mkoa ninamwamini kwa siku chache alizofika, zao la kwanza ambalo ameliunga mkono ni zao la parachichi. Sasa na sisi watu wakulima wale wanaofanya kazi ya kupandisha bei tunawapiga buti kwa sababu tunataka cha juu, hatutakwenda. Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kama mtakunja sura, lakini mimi leo nitasema ukweli. Na ninyi wakulima, kama kuna jambo la kunisema mimi nisemeni. Hapa ni kupiga na kupigwa. Lengo tutoke vizuri. Asante sana.
Pamoja na shughuli zao wanazoendelea nazo, lakini tumepata wasaa wa kuongea nao na kuelimisha kuhusiana na kujiunga na mfuko wetu wa NSSF kama informal sector, ambapo wao kama wao wana sehemu ya package yao ambayo tumewaandalia kama mfuko kuhakikisha kwamba wanapofanya shughuli zao wana uwezo wa kuanza kujiandikisha kama wanachama, lakini pia kujichangia kidogo kidogo. Wanapojichangia ni kwa maandalizi ya mafao yao ya baadaye. Sasa uwezo wetu sisi ni kuwaelimisha, kwa sababu inavyoonekana elimu kwao ilikuwa ni ndogo kuhusiana na sera ya taifa ya kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wanachama, lakini pia wanachangia kwa maisha yao ya baadaye. Tumekuwepo na mifumo, tumekuwepo na maandalizi, lakini hawaitumii ipasavyo. Lakini kwa kutumia wasaa huu wa leo, naamini kwamba wanachama watakuwa wanachama wetu na watahamasisha wakulima wenzao kuhakikisha kwamba wanakuwa wanachama, lakini wanaendelea kuchangia yani kwa maisha yao ya baadaye. Ni vizuri kuona kwamba leo wana uwezo wa kulima, leo wana uwezo wa kuuza, wakatumia fedha walionayo, lakini kama watatumia nafasi hiyo kujiwekea kidogo, kwa maana kwamba wakipunguza uwezo wa kuanza kuzalisha, basi watatumia fedha iliyoko ndani ya NSSF kuhakikisha kwamba wanajikimu na maisha yao endelevu. Asanteni sana. Faida ziko nyingi, faida ziko nyingi kweli kweli, kwamba moja ya faida yake ni kuhakikisha kwamba anapojiwekea faida yake anajiwekea ulinzi au anajiwekea kujitunzia kupata janga la uzeeni. Sisi katika mifuko ya hifadhi ya jamii tunasema uzee ni janga. Unaposhindwa kuzalisha, unaposhindwa kujihudumia ni janga. Kwa hiyo anapoweka kwetu kwanza.